Je, kati yao wasanii ambao wamekuja kwako kuiba nyota za wenzao wamefanikiwa kweli au bado wanalegalega?
Nikuulize swali wewe kwanza kabla sija kujibu. Kuna mtu anaimba nyimbo miaka 10, miaka 10 na unawafahamu wengi tu, lakini unaona wako hapa hapa, hawapandi hawashuki. Lakini anakuja mtu mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, sio tunaelewana eh? Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili tu, yaani hata wewe ambao umekaa miaka 10 unaonekana hauna kitu, yeye anaonekana ndio kila kitu. Sasa yule ile nyota na nyota ndio imemuinua mpaka akafikia vile. Kuna watu wanaimba sana, lakini nyota zao ndio naongelea kama nilivyoongea mwanzo, nyota zipo chini. Mwingine wala hajarogwa wala hajachukuliwa chochote, ana kipaji cha kuimba, ana uwezo wa kuimba, lakini kakurupuka kuingia kwenye kuimba bila kujichungulia nyota yake ipoje. Mimi wapo wasanii wamekuja kushusha nyota za wenzao, wapo, ila siwezi kuwataja, wengi sana. Kwa hiyo tuache husda.
Na hili swala ni kwamba na watu wengine ni wanasiasa wamekuwa wakitajwa sana kwenye mambo ya kupandisha nyota na kushusha nyota. Kuna mwanasiasa ambaye tayari ashawahi kuja kwako kufanya hilo swala?
Mpaka mabondia, sio wanasiasa, mpaka mabondia. Samahani tu sababu siongelee ubaya, tumuongelee Mandonga. Mandonga ukimpiga yeye akwambia kama kapigwa, na akikupiga kama kakupiga vile vile. Na huyu Mandonga huyu, kwa nini namuongelea Mandonga? Ndio anafanya wapiganaji wa Tanzania sasa wanarudi ulingoni kwa kasi. Mpiganaji wote wa Tanzania sasa hivi akiingia ulingoni lazima atafutwe huyu bwana mkubwa, naye hata apewe mtu apigane naye, sababu anajua watu wengi wanaingia ulingoni hawaji kwa ajili ya yule mpiganaji mwenye pambano lake, wanakuja kumwangalia Mandonga. Lakini sasa siwezi kusema kama nyota huyu jamaa nyota yake ipo juu. Ukimwangalia tu unaona kabisa nyota yake ipo juu, lakini hachukui muda mrefu hii nyota itashuka. Kama unaniangalia kwenye kipindi hiki, nakupa miaka 2 utakuja kukumbuka kauli yangu hii. Miaka 2 ikipita, huyu bwana atakuwa ipo chini chini chini, hamtomkumbuka tena.
Na afanye nini sasa Mandonga kama anaangalia kipindi hiki, afanye nini?
Mandonga mtu kazi. Mandonga, kama unaangalia kipindi hiki cha Nyota, pambania nyota yako, na hapa ndipo kwa kuwa tajiri huyu bwana. Usikubali shuke, pambania nyota yako kama wanavyopambania watu wengine, sababu kuna watu wanatamani kufika kama yeye. Yeye akipigwa sawa, akishinda sawa, lakini riski inafanyaje? Inakuja, ni nyota ipo juu.